Ambaye anatoka kwenye ile page ambayo anaonekana Niffer na drama, akija kwenye page yangu anakutana na Niffer mfanyabiashara, unaelewa? So kitu ambacho kimeniongezea mimi ni kwamba wameniongezea tu wateja, kwa sababu mteja anapoingia kwenye page yangu kuangalia udaku anakutana na raba, anakutana na t-shirt, anakutana na duvet, vitanda. Kwa hiyo akisearch mpaka huko anaona sema na hili shuka nimelipenda, hem nipe hili shuka wakati naendelea kutafuta umbea, unaelewa eh?
Sawa, umewini wapi Niffer? Tuliona before ya wewe na Alikiba, tulikuona na goalkeeper wa Yanga yule Diarra. Sijajua, labda tuanzie hapo, mliongea naye wakati wanatoka kule kwamba nitakuja kukupokea au ulikuwa unafanya surprise? Na ilikuwaje? Ulitengeneza kutoka kwa Diarra baadaye kwa Alikiba au vilikuja tu wewe mwenyewe kutarajia?
I'm a real person. Everything ambayo inatokea kwenye maisha yangu inatokea tu. Yani mi naishi maisha alafu inatokea. Umeona? When it comes to Diarra ni mashabiki, yani ni upenzi wa kishabiki. Yani nampenda kishabiki. Unaelewa? Kama ambavyo wewe unaweza ukampenda Ronaldo, Roger anaweza akampenda Messi, unaelewa? Na mimi ndo ilitokea hivyo kwamba Tanzania tuna goalkeeper ambaye anaweza, yani timu yetu ya Tanzania na goalkeeper ambaye anaweza akadaka hivi. So I was very happy na nilivyojua wanarudi ndo nikasema ngoja nini. Hakuna communication yoyote, yani hakuna chochote kinachoendelea nyuma ya pazia, yani kabisa.
Okay. Unampenda labda kimahusiano naye na nini?
Hapana.
Kwa nini ilikuwa vile deeply sana mpaka mialiko na nini inaweza kudaka moyo wake na nini, ilikuwaje?
Ah, no, unajua kwenye mpira unaweza hata ukasema usiniumizie, lakini kumbe ni wachezaji wanaocheza kwa sababu wametoka darasa lako unalosoma wewe. Naelewa. Kwa hiyo ukasema usiniumizie kwa sababu wale watu unasoma nao. Lakini pia unajua tunatofautiana ukiwa na excitement, kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unaongea tu, yani ndio unachojisikia kukisema kwa wakati huo, but deep down you know you are just joking. Kwani kuna watu wangapi wanaendaga kwenye mpira na anaacha pale amebeti kwamba Simba ikifungwa namuozesha mke wangu kwa jirani yangu. Unadhani anamaanisha?
Wanamaanisha wengine.
Ah, wengine wanakuwa hawamaanishi, lakini ni kwa sababu anajiamini kwamba timu yangu lazima tu itashinda. Yaani ni ile imani mtu anaokuwa nayo.
Okay, Diarra akikufuata wengine kwenye mahusiano na wewe.
Hapana. Siwezi kukubali.
Uko na Ali. Uko kwa Ali, moyo wako umeukabidhi kwa Alikiba.
Hiyo umesema wewe, sijasema mimi.
Wewe unasemaje?
Ah, mimi sijasema.
Wewe unasemaje?
Hiyo umesema wewe, sijasema mimi.
Sawa, tuingie hilo lilikuwa tukio la kwanza. Tukio la pili baada ya siku mbili, I think siku moja, tukakuona tena na Alikiba, kipenzi changu Alikiba kaandika maneno kama yale, vitu ikawa vingi sana. Connection yako na Alikiba ilikuwaje? Mko kwenye biashara na ilianzaje wewe mpaka vipenzi na Alikiba na vitu kama hivyo?
Imeanza muda mrefu tu. Yaani imeanza muda mrefu. Tumeshafanya biashara nyingi sana ambazo nyingine ndo hatuziwekagi tu wazi. Yaani zinajiendesha zenyewe huko chini kwa chini, kila mtu anakula cha kwake, maisha yanaendelea.
Okay, no, ngoja, Roger, moja moja hapa kidogo, Roger, moja.
Mnashirikiana kwenye
Ulimposti mtoto wa Alikiba wakati wa tukio la Samakiba, I think yes.
La mechi. Yes, yeah.
Tulimuona mama yake na ule mtoto alikuwa taki. Baadaye I think mlimaliza. Tuambie situation ilikuwaje? Ilikuwaje ukamposti ule mtoto na kwa ruhusa ya Ali labda, na wewe ulimaliza vipi na ule mwanamke?
Yaani unajua kuna ile kwamba mtu kabla hujamwataki mtu kwa nini yuko na mtoto wako, huwezi ukajua labda ameshakuwa naye mara ngapi na wewe ukiwa haujui.
Okay.
Umeona, ukizingatia mama yake hayupo nchini. Kwa hiyo sio tu kutoka kwa Ali, tulikuwa watu wengi tu pale, ndugu zake, marafiki zake, tumesnap, tumempost mtoto, tumemwish. Lakini nadhani mama yake aliwaka moto kutokana na kuna peji za udaku zinajua kuwasha moto. Yaani zikiwasha moto mtu anaona kabisa hey, hiki kitu si sahihi. Lakini wakati mwingine ni kitu sahihi tu. Kwa hiyo mama yake yeye alinijaji kupitia zile peji za udaku, kwa sababu walizi screenshot zile wakawa wanaandika Niffer sijui nini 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 hivyo. So alipanic. Lakini baada ya kuzungumza na mimi akaona kumbe huyu dogo mwenyewe yani niliongea naye kawaida, yani mimi nilikuwa kwanza tone yangu ilikuwa chini.
Uliongea naye nini?
Unajua mtu akisha panic wewe ukiongea naye just be down. Na alinitumia message DM.
Okay.
So I was like, kwanza mimi nilimwambia nasikia umenipost huko, umenichamba, naomba uni accept maana account yako iko private nione.
Wewe ulikuanza au wewe ulimwanza?
Mimi nilimtumia voice note.
Okay.
Nikamwambia na nimeambiwa umenipost kwenye page yako, kwa hiyo ni unblock ni nini ni accept kwa sababu account yako iko private nione ulivyonichamba.
Yeah. Niffer.
Akaona hivi huyu mtoto. So akanitafuta hivyo akaniambia unajua nini, nikamwambia no, yani kama ulikuwa umepanic ungeniambia tu private.
Okay.
Bwana mimi shobo na mtoto wangu sitaki.
Akakwambia.
Naelewa. Ningemwambia yani hapo mimi namuelezea. So nilivyoongea naye nini akaona oh kumbe muelewa. Ndo pale akaniambia ukitaka kutoka naye wakati wowote Toka naye.
Mlimaliza vipi mpaka kuambia hivi na wakati alipanic?
No, tuliongea ni kawaida tu, nilimwelekeza alivyotakiwa kufanya, mwenyewe akakubali kama amekosea na nini, na pia wote ni Wahaya, so we are relatives.
Okay. Ah, ndugu eh?
Kwa nilivyomuelezea na nini na nini, akaona "Ah, she's innocent." Akaniambia kabisa hawa watu wa umbea wanaweza kufanya watu wakuchukie, lakini hauko hivyo yani.
Ali alisemaje au yeye kutoka comment?
Sasa no,
Private ndo mnachat naye. Mama mtoto kantukana na nini?
hapana, he's just cool. Yeye aliniambia tu, mimi aliniambia tu huyu akufahamu ndo maana zungumza naye.
Ah ah. Okay. Uh-huh.
Okay, sawa. Kwenye interview zako mara nyingi unadai kwamba Alikiba ni just a friend, mshikaji, si ndio? Tutaka tu prove leo kweli kama ni mshikaji na nini. Simu yako iko wapi? Nataka tuone jinsi ambavyo umemsave.
We, uh-uh.
Wewe nini sasa?
Tuonyeshe, tuamini kwa sababu
Hapana, no problem.
Si mwanao? Kama mwanao na
kwani kwenye simu yako umemsave nani?
Huh? Yo.
Yo.
Tuonyeshe sasa kama umemsave hiyo.
Nimemsave hivyo yo.
Tupeni simu ya Niffer jamani.
Simu ya ndani na sio kweli bwana.
Haipo hapa. Imezima kwanza. Imezima.
Ah, mbona umereact tofauti sana baada ya Roja kukuuliza kuhusiana na mambo umemsifu jana?
Sasa ni
Kwa nini nimesemaje kwa?
Mpaka umelala kwenye kiti hivyo.
Ha, hapana, nimerelax. Hapana.
ndio umemsave yo.
Nimemsave yo.
Sasa tuonyeshe sasa kama umemsave yo.
Yeye amekusevuje?
Yo tu.
Hiyo namba 2.
Yo tu.
Sawa, ingawa hutaki tuonyeshe, lakini pia sisi watu wazima wakubwa tunaojua, au sio? Hongera kwenye hilo. Ni sio kitu ambacho pia ni rahisi.
Yeah, tuna mahusiano ya karibu sana.
Mwanangu.
Nadhani wewe alikwambia.
Aliniambia of course.
Tuna mahusiano ya karibu sana, yani ya karibu sana na mahusiano yetu yako kwenye.
Ila unajua niliongea nini private nini? Au niongee hapo? Niliongea nini private?
Aha, kwambia.
Niongee?
Okay, tunaonaga zile comments kwenye Instagram mara nyingi, hata kwenye pages za umbea. Watu wanadai kwamba ukiona zile comments labda let's say watu wanasema Niffer ana force umaarufu. Huo unawajibu nini? Tunawajibu nini?
Actually unajua maana ya kuforce kitu, maana unafanya kitu ambacho hakipo ila unalazimisha kiwepo. Unaelewa eh? Sasa kwa mfano kama mimi, mara nyingi hicho wanachotumia kusema umeforce umaarufu, mfano tukianza tu na lile gauni ambalo mimi nilivaa siku ya harusi. Mimi nilivaa kupendeza. Sikutafuta page yoyote ya udaku kwamba chukua hii ni post nitakulipa. Waliamua wao wenyewe kuchukua wakapost.
Kuchukua.
Sikumuomba mtu.
Inaleta picha gani?
Unaelewa? How am I forcing? Manake mimi kitu nafanya mimi, I'm just living my life. Lakini the way I live my life makes people question.
Tunasema hivyo kwa maana tunasikia, tunakaa na watu wanadai kwamba Niffer bana wakati mwingine analipaga zile peji za umbea wa mpost.
I'll never do that. My life is a content.
Okay.
My life is a content. Because I'm real.
Your content too. Na wewe ni content pia. Alikiba akitaka kupata mtoto na wewe itakuwaje? Uko tayari kumkubalia?
That's a private question.
How na wakati wewe ni content tayari.
It's a private question. No, it's a private question. Siwezi kuzaa na mtu eti kwa sababu mimi ni content.
Unaweza?
Ah ah.
Hebu ongea sasa public sasa tusiende private.
That's a private question.
Mtu ambaye unatamani kuzaa naye unataka aweje?
Muislam. Napendelea iwe hivyo, japo Mungu akinipa Mkristo sitokataa, lakini napendelea awe Muslim. Hivyo.
Kama hali vile.
Wewe ni Muislamu Mkristo?
This one.
Sasa.
Kwa tunaweza kuzaa. Sawa, tukumbushe kitu kimoja. Juzi tuliona wakati mnafanya photoshoot kuna kitu kilitoka hapa kwa Ali.
Ilikuwa speed light.
Speed light ndio na mmepanga kuongea hicho eh?
Ilikuwa speed light. Hapana. Kwani alisema hivyo kumbe?
Kwamba
Mlishamuuliza kuhusu bastola?
ndio tunakuuliza wewe.
Ah, watu walihisi ni bastola lakini ile ilikuwa speed light.
Okay. Unauliza? Maswali bado?
Na vingi sana vya kumuuliza.
Uliza ili na wengine wafanye interview hapa kwa.
Okay, sawa. Unasafiri mara ngapi labda kufuata mizigo yako kibiashara? Najua una duka na nini. Mara ngapi unasafiri safiri sana kwenda nje?
Yani hiyo ina depend na msimu wa kitu ambacho kinatakiwa. Kwa mfano kuna vitu ambavyo sio lazima usafiri, unaweza ukaagiza vikafika. So inategemea na hicho kitu. Mfano kama mwaka huu kidogo nimesafiri safiri sana na ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda China. Kwa sababu kule nilikuwa sijawahi kufika, palikuwa pamefungwa kutokana na corona. Nikaona okay, huu muda umefika, ngoja niende nikaone kwa macho yangu. Lakini mpaka sasa hivi bado sijapata ule ujasiri wa kusema niagize kitu kutoka China nikiwa nimekaa Tanzania. Kwa hiyo lazima bado inabidi niende at least kama mara 5 hivi ndio nitakuwa lakini hii mara moja mara mbili ya bado.
Unapataga ushauri labda kwa wafanyabiashara wenzako wakubwa? Let's say niliwahi kuonaga siku moja kwamba mna ukaribu sana na Vunja Bei
Sina ukaribu naye.
na hamjawahi kudate, sio?
Never.
Ni kaka.
Kweli?
Tena ni kakangu kwa mbali, yani sina, yani sio mtu, mimi sijui kwa nini hata watu wananihusishaga naye, lakini ni mtu wangu, yani kakangu, yani wa mbali.
Kuna mashoga shoga wafanya biashara, kuna washikaji zako?
Wachache tu waka, yani normal people, kama mimi nikitaka kununua kitu dukani kwao hivyo yani. Lakini sina yule eti kwamba hivi mfanya biashara mwenzangu.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.